Watu, yani sensa, na kumuibia kifaa cha kunakili hesabu ya idadi ya watu, simu na pesa.
Mkuu wa polisi katika eneo la Nyanza, Vincent Makokha, amesema kuwa polisi tayari wameshatambua mahali ambapo watatu hao wamejificha kwa kutumia simu zao.
Haya yanajiri huku msemaji wa serikali Kanali mstaafu Cyrus Oguna akisema zoezi hili limekuwa la kufana na kusisitiza kuwa wale ambao hawatakuwa wamehesabiwa kufikia tarehe 31 wafike katika afisi za chifu wa maeneo yao ili waweze kusaidiwa.
Franklin Macharia anatueleza zaidi.
Zoezi lenyewe lilitarajiwa kuwa la amani na utulivu, lakini wahuni kadhaa huko Maseno, kaunti ya Kisumu, walikuwa wakipanga yao. Afisa mmoja wa kuhesabu watu alikiona cha mtema kuni baada ya kubakwa na kundi la wahuni muda mfupi tu baada ya kufikishwa karibu na nyumba yake na mkubwa wake usiku wa manane. Wakamwibia fedha, simu na kifaa cha kunakili idadi ya watu waliohesabiwa. Msichana huyo alitibiwa katika hospitali ya Coptic huko Maseno. Polisi kwa upande wao wanasema kuwa wanasaka washukiwa kwa udi na uvumba, lakini tayari wanajua waliko watatu kati yao.
We hope that out of the few mistakes that could have occurred yesterday, we'll be able to close up and ensure that everybody is secure, and we don't pray for any bad incident. Thank you.
Haya yanajiri huku zoezi hilo likipata pigo katika eneo la Marsabit baada ya watu 8 kuuawa kufuatia mapigano kwenye mpaka wa Kenya na Ethiopia.
These are unfortunate incidences that may occur, but we are taking care of them and ensuring that they don't interfere much with the exercise that we are carrying on with.
Serikali hata hivyo ikisisitiza kuwa kwa ujumla zoezi lenyewe limekuwa la kufana na imezidi kujikaza kwa kuhesabu watu tena kuanzia saa 12 asubuhi ya leo ili kuwapa Wakenya wengi nafasi ya kushiriki katika zoezi hili.
Naomba wakuje leo, juu jana tuliwagojea lakini hawakufika ile masaa tulikuwa tumeambiwa wanakuja.
If by the 31st, arrangements will be made to have you counted. Additionally, you also can contact your area chief or sub-chief and let him know or her know that you're not been counted, and arrangements will be made so that you can be counted.
Haya yanajiri huku shirika lisilo la kiserikali la Amnesty International likisema kuwa serikali haifai kuwauliza wananchi nambari yao ya vitambulisho wakati zoezi hilo linaendeshwa, hususan eneo la kaskazini mashariki. Franklin Macharia, K24, Wikendi.